Nikukaribishe tena katika sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri ya maisha iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 06 20 12. Lakini pia unaweza kudownload application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix. Unaweza kuifuta ya zamani na kuipakua mpya kabisa ambayo imeanza hivi karibuni. Kama nakumbuka sehemu ya nne tulisha pale ambapo tulimuona kijana akiwa ndani kwake kiuno kikiwa kinamuuma sana. Ghafla na kuja rafiki yake, lakini cha ajabu anaanza kubadilika. Je, nini kilifuata? Mimi na wewe hatujui. Sasa tuamo katika sehemu hii ya tano. Nilizidi kuogopa sana, lakini pia tai alizidi kunifuata. Nikajisogeza ukutani kujihami. Laiti ningelikuwa na nguvu basi ningelitoboa ukuta ili niweze kutoka pale nilipokuwa, lengo nisikabiliane na hawa watu. Alizidi kunisogelea tu yule mtu, alizidi kunisogelea. Kiuno kilizidi kuniuma sana, lakini sikuweza kabisa kupata maumivu yoyote kutokana na woga niliokuwa nao kwa wakati ule. Machozi ya damu bado yalizidi kumchuruzika. Mikono yake ilikuwa na kucha ndefu, masikio marefu mithili ya mbwa, lakini ilikuwa na unguruma mithili ya simba dume. Nilikuwa na unguruma pia mithili ya simba dume. Niliogopa sana, niliogopa. Alikaribia kunifikia na sikuwa na ujanja wowote ule. Nikasubiri kifo changu kiweze kufika kwa wakati wangu. Sikuwa na ujanja wowote wa kuweza kujitetea pale na sikuweza kukimbia. Sauti ilikuwa haitoki. Sasa ni msaada gani ambao ningeweza kuomba? Nilikuwa ni msaada gani? Nikakumbuka Sharifa alinieleza kwamba yuko mtu aliyekuwa ananilinda. Hapo ndipo nilipoona kwamba alikuwa ni muongo, tena alikuwa ni muongo sana. Kama kulikuwa na mtu aliyekuwa ananilinda, mbona hakuonekana kabisa kuchukua hatua za kutaka kunilinda ili na mimi nijione nalindwa? Mbona sikumuona yule mtu ambaye Sharifa alisema alikuwa ananilinda? Mawazo yangu yakafika mbali sana, lakini kuwaza kule kusingeweza kabisa kutoa msaada wowote ule kwa wakati ule. Nilijiona wakufa tu, iwe isiwe, basi nitakufa tu. Nilijiona vile. Nilijiona mtu wa kufa tu muda ule. Ndugu msikilizaji, kufa ni wajibu ndio, lakini ni ngumu kuuawa. Bora Mungu aamue mwenyewe kukuua. Na tena omba sana Mungu uje kufa kifo cha kawaida ili usife huko ukajiona kwamba unakufa, kwa sababu mateso pamoja na maumivu yatakuwa juu yako. Wakati naendelea kutafakari hayo huku nikisubiri kifo changu kinifikie, ghafla mlango ukafunguliwa. Hapo yule mtu akashtuka na kisha kutoweka kama kivuli. Alishtuka na kisha kutokomea. Nilikimbia yule mtu aliyekuwa ananitisha, alikuwa ni Sharifa. Akanikuta kwenye hali ya woga mno na kujua kabisa nini kilichokuwa kinaendelea, na kujua kabisa Sharifa, na kujua kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa nahitaji kumtimua na sikumwamini faida ya yeye kufika pale, kwa sababu nilimuona kwamba ni muongo sana na angezidi kunipoteza zaidi pindi tu ningeendelea kuwa karibu yake. Nilitamani kumtimua. Nilikuwa natamani hata nimtimue, lakini cha ajabu akanieleza kila jambo lilivyokuwa. Sikumwamini kabisa na alidai kwamba kuona, lakini alikuwa akifahamu kuna jambo kama hilo linaweza kunitokea, na ndio maana alikuja kutoa msaada kwangu. Alisema vile kwamba kuwa anajua, lakini alihisi kwamba kuna jambo linatokea, ndio maana alikuja pale. Nikabaki mdomo wazi. Hasira zote nilizokuwa nazo juu yake zikawa zinaisha taratibu tu, zilikuwa zinaisha hasira zote. Hasira zote juu yake zikaisha, nikajikuta na mruhusu akae, na hiyo ilikuwa ni baada ya kusema kwamba alikuja kwa kunisaidia tu, na kweli alipofika alikuwa amenisaidia licha kwamba kupigana, lakini kufika kwake tu kukamfanya yule jamaa atoweke. Nilihitaji undani zaidi mambo hayo alikuwa anafahamu vipi. Nilikuwa nataka kujua alikuwa anajua vipi aliyekuwa mwanzoni tupo kwa watoto wa kujua mambo yale. Nilikuwa nahitaji kujua zaidi.
Nilikuwa nahitaji kujua, lakini nikamuuliza kama kuna shule unayofundisha mambo yale basi anipeleke, kwa maana niliona alikuwa na uwezo mkubwa sana kujua linaloweza kutokea kabla hata halijatokea, na kama ni kipaji basi hicho kilikuwa ni cha hali ya juu mno. Nilijikaza sana wakati wa kuongea naye, lakini maumivu yakazidi, nikajikuta uvumilivu wa kuendelea kujikaza ukifika tamati. Nikaanza kupiga kelele. Akauliza tatizo ni nini, nikamjibu kwamba nilikuwa naumia sana maeneo ya kiunoni. Nilimwambia kwamba nilikuwa naona maumivu sana maeneo ya kiunoni. Akanitazama na kisha kuchukua muda akatoka. Hakuaga kabisa, lakini alisema nimsubiri pale pale ndani. Sikumpinga, nikazidi kumsubiri. Maumivu yalizidi, lakini nikajitahidi sana kujikaza. Muda mchache tu alirejea na vidonge viwili mkononi. Havikuwa kwenye mfuko kama alikuwa amenunua dukani, lakini alikuwa amevishika tu kawaida kwenye mikono yake. Nilikuwa ameshika tu vidonge vile mkononi, sikujua kabisa ni vidonge gani, lakini akanisini vimeze tena bila hata kushushia na maji. Akasema ni vimeze. Nilimtazama Sharifa na kisha sikuwa na jinsi, nikavimeza. Tumbo likaanza kukoroga, nikaanza kuhisi mapishano ya magari tumboni mwangu. Wakati ule Sharifa alikuwa akitazama huku akiwa na tabasamu tu. Nilizidi kutabasamu tu Sharifa. Wakati mimi nahangaika na tumbo, Sharifa alikuwa na tabasamu. Nilikuwa nazidi kuumia, lakini nikawa nahisi kwamba alikuwa amenipatia sumu na alikuwa na nia mbaya kabisa na mimi. Kwa nini alikuwa amenipa dawa alafu ninapomeza tu tumbo linaanza kuniuma? Lakini mbaya zaidi, yeye mwenyewe alikuwa na tabasamu kufurahishwa na hilo jambo alilokuwa amenifanyia. Nilikuwa nahisi alikuwa anahitaji kuniua Sharifa. Nilikuwa nahisi vile. Nilikuwa nahisi Sharifa alikuwa anahitaji kuniua. Nilijihisi vibaya sana. Yule aliyesema kwamba anakuja kutoa msaada, kumbe alikuwa anazidi kuchochea maumivu makali kwangu. Nilianza kumlaani sana Sharifa. Nilianza kumlaani, lakini muda ule wote alikuwa na tabasamu tu. Nilikuwa na tabasamu tu muda ule wote. Nikazidi kutapatapa. Ghafla nikajikuta nikibanwa na haja kubwa iliyokuwa inaniuma sana. Nikakimbia chooni upesi upesi, na kiukweli nikapata tabu sana wakati natoa haja kubwa, kwa sababu nilikuwa nahisi maumivu makali sana eneo la kutolea haja kubwa. Nilikuwa nahisi maumivu makali. Nilikuwa naumia sana wakati niko chooni kule. Nikajikakamua huku kijasho chembamba kikiwa kinanitoka. Wakati namalizia haja, nikakumbuka kwamba sikuwa naweza kabisa kuamka pale kitandani, kwa maana kiuno kilikuwa kinaniuma. Sikuwa naweza kabisa kwa sababu kiuno kilikuwa kinaniuma. Nilikumbuka kwamba nilikuwa siwezi kabisa hata kuamka kwa kuwa kiuno kilikuwa kinaniuma. Sasa nilikuwa nimewezaje kuamka pale kitandani bila kusikia maumivu ya aina yoyote na kuelekea chooni? Nilikuwa najiuliza tu maswali. Nilistaajabu sana baada ya kuona vile. Nilipomaliza haja nikanyanyuka, lakini hakuna kilichokuwa kinaniuma tena, sio kiuno wala tumbo, vyote vilikuwa vizuri tu. Tena nilizidi kuwa imara zaidi ya awali. Nilizidi kuwa vizuri tofauti na vile awali. Hakika ilikuwa ni maajabu mazito sana kwangu. Nikarudi ndani, lakini Sharifa sikuweza kabisa kumkuta pale nilipokuwa nimemwacha. Sikuweza kabisa kumkuta. Sikuwa nimeweza kabisa kumkuta Sharifa pale ambapo nilikuwa nimemwacha. Nilihisi kwamba atakuwa amejisikia vibaya mara baada ya mimi kumfokea, lakini pia kumlaani nilipokuwa napata maumivu makali pale kitandani. Kumbe mtu wa watu kweli alikuwa ameleta dawa. Nikajiona kwamba sikuwa mtu sahihi kabisa mbele za watu wema. Nilihisi kumkosea Sharifa. Nilipogeuza macho yangu nyuma kidogo, niliona karatasi ikiwa na ujumbe mzito uliokuwa umeandikwa. Pembeni ya karatasi ile kulikuwa na peni ambayo ilikuwa inaonekana kucheza cheza, na hilo ni kutokana na lile eneo lilivyokuwa pale ilipokuwa imewekwa ile peni. Peni ile ilinipa ishara kwamba aliandika kuondoka muda mrefu baada ya kuacha ujumbe wake. Nikataka kutoka nje, lakini kibaiskeli changu kilikuwa kimekwama eneo la mlangoni baada ya kuingia kwa pupa mle ndani. Nikajitahidi sana kutoka, lakini ikashindikana kabisa. Nikashuka kusukuma ile baskeli, lakini nikaona muda ulikuwa umeenda sana, na ile hali yangu hakika nisingeweza kabisa kumkuta Sharifa. Nikabaki kushangaa tu. Nilibaki tu kushangaa. Nikairudia ile karatasi na kuisoma kujua nini ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani yake. Nikastaajabu nilivyokuwa nimeikuta, lakini mwandishi wa ujumbe ule hakika alikuwa na maana kubwa sana kuniandikia ujumbe kama ule. Ulikuwa ni ujumbe ulionifanya kujiona kwamba sina haki katika uso wa dunia.
Ulikuwa ni ujumbe ambao ulinifanya nijione nina makosa, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu bado yu pamoja nami, na mimi nilikuwa naendelea kuliamini jina lake siku zote. Jifunze kudharau jambo usilolifahamu ni sawa na kujichochea kuni kwenye jiko la gesi, kwa maana hutoweza kabisa kuliwasha hata kidogo. Kuwa na imani na kile kitu ambacho nakiamini, la sivyo utaangukia pua. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tuungane sote katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya sita ndani ya Vazi Jeupe.